Ukiangalia kwenye pamba, takribani asilimia 50 na zaidi ya pamba inayozalishwa Tanzania, asilimia kubwa inatoka katika mkoa wa Simiyu. Lakini pamba hii inawaneemesha watu wachache, na kwa bahati mbaya watu wanaowaibia, wanaokula fedha zenu mnazokatwa kwenye pembejeo, wanaokula fedha zenu kwenye makato mengine kwenye zao la pamba, wanaokula fedha zenu kwenye minada ya pamba, wengi ni vigogo katika Chama cha Mapinduzi. Tunawajua, na mimi nawaambia Simiyu, kwa ajili ya uoga wajanja wachache hawa wamekuwa wakilirudisha nyuma zao la pamba. Wanajua nyinyi wakulima wengi wa pamba mliopo vijijini hamuwezi kuwataja, hamuwezi kuwakemea, lakini mimi ninawaahidi wananchi wa Maswa kwamba sisi ACT Wazalendo, wezi hawa wanaorudisha nyuma zao la pamba, sisi tutawataja hadharani. Tuwataje tusiwataje? Tuwataje tusiwataje? Waziri wa Kilimo Hussein Bashe anasema kwamba eti nyinyi watu wa kanda ya Ziwa msilete siasa kwenye pamba. Mimi ninasema sisi hatutoacha kupaza sauti ya kumtetea mkulima wa pamba. Kama yuko mtu analeta siasa kwenye pamba, basi ni Waziri Bashe na wizara yake ya kilimo, na sisi tutamchana live hadharani. Nimeambiwa na watu kwamba watu wengi waliowekeza kwenye zao la pamba ni wa-NEC, wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo haya ya kanda ya Ziwa. Wao wanachuma, wananenepa, wakulima wa pamba wanakondeana. Sasa walijua nyinyi ni wanyonge, hamna mtetezi, hamna msemaji. Na wapa salamu waneki wa Chama cha Mapinduzi ambao walizoea kuwaibia wakulima wa pamba. Sasa hii tutawakaba dama kwa dama, hatua kwa hatua, hakuna kulala mpaka kieleweke.